Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina budi kukuhusieni kama vile ambavyo natakiwa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo tunamalizia katika kumi la pili, kumi la maghfira. Kila mmoja anahitaji kutaka msamaha kwa Mola wake ili aweze kusamehewa kutokana na makosa aliyokwisha kuyafanya katika miaka iliyokwisha kupita hapo nyuma. Hakuna hata mmoja aliyekuwa hahitaji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambao utakaoweza kukupa mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msamaha huu hata iwe kafiri, basi pia vile vile anakuwa anahitaji kupata msamaha, na yeye hutarajia kwamba kuingia katika pepo. Na ndio ambapo kwamba utakuta kwamba katika vile jinsi wanavyoweza kudanganyana, wanakuwa wana siku ya kila mmoja kutokana na yale makosa aliyokwisha kuyafanya, huwa wanakwenda na chochote ili mradi kwamba yeye ausamehewe yale makosa yake aliyokwisha kuyafanya. Sasa na mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tukiwa tunakamilisha kumi hili la maghfira, hatuna budi kila mmoja kuweza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba msamaha kutokana na yale ambayo tuliokwisha kuyafanya, kutokana na vitendo viovu tulivyokwisha kuvifanya, kutokana na maneno machafu ambayo pia tuliokwisha kuyazungumza katika kipindi cha nyuma. Sasa kila mmoja inatakikana kwamba arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mengi na mengi ambayo tuliokwisha kuyafanya, lakini bado tunashindwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msamaha wake ili atusamehe. Sasa tuelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba imefaradhishwa funga juu yenu kama vile ambavyo imefaradhishwa kwa wale ambao waliokwisha kupita nyuma, nia na madhumuni kuweza kufikia katika lengo la uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatutofikia katika uchamungu ikiwa bado kwanza tuko katika kufanya vitendo viovu, ikiwa ndo kwanza bado tunakithirisha kusema maneno yaliyokuwa machafu ambayo hata hayastahiki kuweza kusema pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini bado ndo kwanza tunakithirisha maneno machafu hayo. Sasa hatutoweza kufikia katika hali hii ya uchaji kama bado kila mmoja hajarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka msamaha juu ya yale ambayo aliyokwisha kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, bado turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka msamaha kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, basi rejeeni, nendeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha Mola wenu kutokana na yale makosa ambayo tuliokwisha kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado kwamba kwanza tunataka kuingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo lenye utukufu mkubwa, kumi ambalo lenye ujira mkubwa, kumi ambalo lenye fadhila kubwa ambazo zinatakikana kuweza kuzifanya mimi na wewe katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika kumi hili ndani yake kuna Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na pointi 3 kwenda mbele. Sasa ikiwa kwamba usiku huu ni usiku mmoja tu, lakini malipo yake ni sawa na miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83 na pointi 3. Sasa ndugu yangu Muislamu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na kitu gani kitakachokujulisha wewe kwamba ni nini hii Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kwamba huu usiku wenye cheo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni bora zaidi kuliko miezi 1000, ambapo miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na pointi 3, au nasema na miezi kama mitatu. Sasa kila mmoja ambaye kwamba ataweza kuidiriki siku hii ya Lailatul Qadr, basi bila shaka ujira wake itakuwa ni mkubwa na atapata fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hili kumi la mwisho inatakikana kwamba kila mmoja afunge kamba, ajitahidi katika kufanya ibada, kwani hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil asr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya jitihada, alikuwa anajitahidi katika haya masiku ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko vile ambavyo alikuwa akijitahidi katika siku nyingine zozote, kwa kuonesha wazi kwamba usiku huu ni wenye ujira mkubwa, una fadhila kubwa, una utukufu mkubwa, una mambo mengi ndani yake. Lakini mimi na wewe ndo kwanza tunalegeza kamba, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ndo kwanza anajitahidi na kuingia kumi la mwisho, lakini mimi na wewe jitihada zetu tulizifanya katika kumi la mwanzo, sasa hivi ndo kwanza tunalegeza kamba, wakati inatakikana kwamba kadiri ya siku zinazomalizia basi inatakikana kwamba lazima tuzidishe jitihada katika kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe kama unashindwa baada ya kuswali isha tarawih huitaki, sijui unatarajia nini? Nia na madhumuni kwamba wewe unasema sunna, lakini sunna ndio ambayo utakaweza kuongezea ile mizani yako siku ya Kiyama. Lakini kwamba wewe ikiwa kwamba unashindwa hata kuongezea ile mizani yako, sijui unatarajia nini? Labda hizi swala za faradhi zinakutosheleza tu peke yake. Una uhakika gani kwamba wewe utafanikiwa kwa hizi swala zako za faradhi bila hata kuongezea hata hizi sunna nyingine ambazo zipo? Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akijitahidi kuliko vile ambavyo alikuwa kwamba akijitahidi katika siku nyingine zozote. Na pia katika hadithi nyingine ya Bukhari na Muslim iliyopokelewa iliyosimuliwa na huyo huyo kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba anasema kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee yeye, idha dakhala al-ashr shadda mizarahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipokuwa kwamba linaingia lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa akikaza izara. Yani maana kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alipokuwa kwamba linaingia hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa anakaza shuka yake. Na sio hapa tu, kwamba pia vile vile kwamba alikuwa akisema kwamba wa ahya laila au wa ahya lailahu, na alikuwa vile vile akikesha usiku mzima katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiamsha wale ahli zake. Lakini mimi na wewe ndo kwanza tunarejea pale ndo tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa linapoingia kwamba hili kumi la mwisho alikuwa akikaza shuka yake akijitahidi katika kufanya ibada, lakini mimi na wewe ndo kwanza tunalegeza sasa hivi. Tunaona ndo kwanza Ramadhani tayari imeshamalizika, yamebakia siku chache tu. Lakini hizi siku ambazo zilizobakia katika hili kumi la mwisho ndilo kumi ambalo lenye ujira mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, ni lazima sasa na mimi na wewe tupanie. Ikiwa kwamba Mtume alikuwa akijitahidi hivi, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye tulimfuata, ni kigezo chetu, kwa nini mimi na wewe tushindwe kufanya hivyo? Na vile vile kwamba alikuwa akikesha kwa kufanya ibada katika masiku haya, lakini mimi na wewe baada ya kumalizia kuswali tarawih pamoja na witri tunalala. Matokeo yake unakuja kuamka saa 12 wewe unaswali asubuhi.
Je, na kwanza unafuata ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au unafanya vile ambavyo unataka wewe mwenyewe? Sasa ni lazima kwamba na mimi na wewe tujitahidi sana katika swala la kuamka wakati wa usiku katika kumi hilo, na vile vile wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiamsha watu wake, akiamsha ahali zake, wake zake pamoja na watoto wake. Lakini mimi na wewe, kama ikiwa kwamba wewe utawasika kuamka, basi utashindwa kumwamsha mke wako, kumwamsha mtoto wako, na yeye ukaweza kumfahamisha kuswali zile swala za usiku. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha ahali zake na alikuwa akikaza kamba, basi na mimi na wewe ni lazima kwamba sasa hivi tukaze kamba ili tuweze kuidiriki Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lakini ndo kwanza bado tuko katika michezo. Utakaposikia kwamba kuna Simba na Yanga anacheza saa 1:30, uko radhi kwamba wewe ukose tarawehi, lakini ukaangalie Simba au ukaangalie Yanga. Hizi ndugu yangu Muislamu hazitokupa tija kwa lolote, kwani miaka mingapi wewe unaangalia, lakini faida ulio